Kama hauna tiba, dunia imekaa hivi hivi. Tumsikie afisa afya atueleze kama hakuna tiba, nini dunia ifanye.
Naomba basi nianze moja kwa moja kama mlivyosema kwamba tunahitaji kupata uelewa zaidi. Ugonjwa wa uviko au ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona ni ugonjwa ambao unaletwa na kirusi kama mnavyojua. Ni kirusi ambacho kinaitwa korona, na kirusi hicho kiko katika jamii ya virusi vingine vingi. Kwanza niseme ni ugonjwa wa kuambukiza, kwa sababu kuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza na magonjwa ya kuambukiza. Huu ni ugonjwa wa kuambukiza. Ndio maana tunaona kwa historia ulianza kule Wuhan, China, tukawa tunaona kama ni ugonjwa wa China na magonjwa mengine yaliyotokea zamani ya huko Ulaya, lakini ukasambaa kutoka China ukaenda nchi za Ulaya nyingine, Marekani, Uingereza, nchi zote karibu sasa na mabara yote yamehusika. Ndio maana ikawa declared kwamba this is a pandemic. Ni ugonjwa ambao umetoka katika nchi moja kwenda nchi nyingine na umesambaa sasa dunia nzima mpaka kufika kwetu. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunaona kama ni ugonjwa wa sehemu fulani. Sasa ugonjwa huu ni na kirusi hiki ni kama virusi vingine vilivyotokea ambavyo viliasili bara la Asia zaidi. Unakumbuka yale mafua ya SARS yaliyokuwa yanatokea kwenye nchi za mwenzetu. Sasa hiki kirusi cha COVID ni generation ya pili, ni SARS, unaona inaandikwa SARS-CoV-2 kwa sababu SARS ni Severe Acute Respiratory Syndrome, ndio kirefu chake, Severe Acute Respiratory Syndrome. Lakini hiki ni type 2, ndio maana imeandikwa SARS-CoV-2 au ikawa named kama COVID-19 ambapo kwa Kiswahili tunaita uviko 19. Kwa ni mfumo, ni ugonjwa ambao unashambulia mfumo wa hewa. Huo ndo ubaya wake, kwamba unashambulia mfumo wa hewa. Sasa kwa sababu inashambulia mfumo wa hewa, inatuhatarisha kwamba mtu anaweza kafikia hatua akashindwa kupumua vizuri, akakosa hewa, na katika hali hiyo akajikuta anahitaji huduma ambayo inahitaji kumpa hewa, wakati kwa kuvuta hewa kawaida inakuwa haimtoshi. Kwa nimesema hizi aina za virusi vingine ambazo zitatusaidia baadaye kwenye maswali ambayo watu wanaulizana kwamba kwa nini hii chanjo imetengenezwa haraka? Kwa nini hii chanjo imekuja haraka kuliko nyingine? Ni kwa sababu kuna generation za aina kirusi hiki zimekuwepo ambazo watu walishaanza kutengeneza chanjo. Kwa hiyo katika kufikia kwamba hii SARS-CoV-2 ambayo ni uviko 19 inasambaa kwa haraka, Shirika la Afya Ulimwenguni on emergency basis ikaruhusu kwamba chanjo zile zifanyiwe majaribio hatua za mwisho then zianze kutumika. Hiyo inatoa ile doubt ya kusema mbona chanjo hii imekuwa ni haraka kuliko nyingine, kutokana na hii generation ambayo imetokea. Ugonjwa huu kama nilivyosema uko kwenye njia ya mfumo wa hewa. Sasa mfumo wa hewa ina maana una uwezo wa kupata maambukizi kutokana na njia mbalimbali. Maambukizi makubwa yanatokea pale mtu anapokohoa, anapopiga chafya au anapoongea kwenda kwa mtu mwingine, au kwenda kwenye vitu ambavyo tunavitumia, let's say meza, vifaa, nini na nini, vyote katika mtindo huo. Sababu tunapokohoa mara nyingine tunakoholea mikononi, tunakoholea kwenye vitu mbalimbali. Vile vitu tunavyoshika, tunavyoviweka, basi kwa jinsi moja au nyingine tuna uwezo wa kutoa vile. Kama mtu ana virusi vya corona, ina maana vinaweza vikabaki kwenye surface kwa kipindi cha masaa kadhaa, ambapo mwingine naye akivigusa anaweza akajiletea puani au mdomoni. Kwa hiyo anapokohoa au anapiga chafya, tukizingatia kwamba huu ugonjwa unaathiri mfumo, tumesema, wa hewa. Tunaongelea pua, tunaongelea mdomo, tunaongelea macho. Yaani maeneo matatu ambayo majimaji unaweza ukayatoa. Na ndio maana hata kuambukizika tukijiziba ili tusipate, tunaziba maeneo haya kwa kiasi kikubwa. Labda macho tu ndio yanabakia kama sehemu ambayo huwa tuizibi mara zote. Sasa kama ina involve huo mfumo na inaanza kwa kuenezwa mtu anapokohoa, anapopiga chafya, tujiulize sasa ni dalili zipi ambazo tunakuja nazo. Tumeongelea kuhusu kirusi kinabadilika, nadhani ndio tunachosikia kwenye mitandao kila siku. Lakini pamoja na kubadilika kote, zile dalili kuu bado zinabaki. Kwamba mtu anaanza na homa, mwili unapata joto sana, anapata homa, anaweza kakaa kutegemeana na lini amepata, kwa sababu inachukua siku 2 mpaka siku 14 au 1 mpaka siku 14 toka mtu alipopata exposure mpaka kuonyesha zile dalili za virusi vya corona. Sasa kutokana na hicho kipindi mtu anaweza kaanza na homa.
Huyu anapata joto, ana homa kali ambayo anapima malaria, anapima typhoid, anapima nini, unajikuta hana. Ina maana kadri homa inavyoendelea kuwepo na magonjwa mengine hayajagundulika, ni lazima tufikirie kama kuna mazingira yoyote kwamba inawezekana ni aina hii ya kirusi kimemwathiri. Lakini mbali ya homa ndio inakuja swala la kukohoa. Kwa mtu anapokohoa sasa, kwa sababu ina involve mfumo wa hewa, ina maana ana uwezo wa kukohoa vile virusi vikaenda kwa mtu mwingine. Sasa kikohozi kinaweza kikawa mara nyingi ni kikavu sana kinakuwa, au mwingine anaweza kukohoa mpaka damu. Kuna watu imetokea mpaka wanakohoa damu, kwa sababu inategemea na damage iliyotokea kwenye mfumo wake wa mapafu au wa hewa. Lakini kama ilivyo homa nyingine, na kwa sababu inaathiri mfumo wa hewa na kwenye kinywa, mtu anapoteza uwezo wa kuonja au wa kusikia harufu. Nadhani tulisikia kwenye phase 1 mpaka phase 2. Mtu alikuwa akiona tu amepoteza harufu anaweza kusema itakuwa ni yenyewe, lakini kumbe je, kuna dalili nyingine? Maana hizi harufu na nini mara nyingi sio key dalili sana, lakini zinaongeza kwenye zile dalili ambazo ni za msingi. Lakini pia unaweza ukachoka, ukaumia misuli, na dalili kubwa ambayo tunakimbizana kwenye mahospitali na ambayo tunaisikia wote imeleta changamoto, mtu anaposhindwa kupumua. Mtu anapoanza kukosa hewa sasa, hewa anayovuta inakosekana, ndio mara nyingi wengi wanakuja hospitali. Lakini ambacho tunatakiwa tuelewe kwa pamoja ni kwamba ukishaanza kuona unapoteza hewa, ina maana umeshakuwa na homa, umeshakuwa ukikohoa, na kunawezekana athari imekuwa kubwa sana kwenye mapafu. Kwa mtu anajikuta kwamba njia nyingine zozote tunazosikia, si mara nyungu mara zitafanyeje, inakuwa haina nafasi. Sehemu kubwa inakuwa ni kumweka kwenye oxygen apate hewa nzuri, ndio aendelee na
Homa.
kukohoa, kupumua kwa shida na hizo dalili nyingine zilizosema za nyongeza ambazo zinajitokeza. Sasa sisi kama watoa huduma za afya tunaelimishana sana, kwa sababu hiki ni kitu ambacho tukichelewa mpaka ukafikia mtu anapumua kwa shida, ina maana tunajikuta tiba yake nayo inahitaji huduma kubwa zaidi kuliko alivyokuwa awali. Sasa katika hali hiyo ndio maana tunajikuta kwamba tunasisitizana kuwahi ugonjwa kabla haujaenea au hujamsumbua mtu kwa kiasi kikubwa. Na hiyo ndio inasababisha katika measure ambazo tutaelezwa na mtaalamu kuhusiana na kinga, tutaziongea kwa kuzingatia napokohoa kwamba kirusi kinaweza karuka umbali wa mita 1. Wakati wa kuongea kinga, basi tutaziongelea zile preventive measure zikilenga kuzuia hizi hali za kuambukizana. Lakini kikubwa zaidi, wataalamu wenzangu, ni kwamba huu ugonjwa kwa ujumla wake hauna tiba. Ugonjwa wa uviko 19 hakuna specific tiba huyu kirusi ambao unamtibu yeye kwamba tumempata tunakuchoma kama unavyochoma dawa za malaria akaisha hapo. Hakuna. Kwa tiba tunayoitoa ni kutibu dalili na magonjwa yanayotokana na complications za yule kirusi. Ndio utasikia amepewa mtu antibiotic, amepewa vitamin, amepewa nini. Nyingi ni kuimarisha kinga ya mwili. Tunaimarisha kinga itusaidie kufight, wakati huo tunashusha joto, wakati huo huo tunamsaidia hewa ili ya kupumua akae vizuri. Wakati huo tunasema kama na infection nyingine zinazozidisha tutoe na zile infection ndani yake. Kama tuna jinsi ya kubreak labda kirusi azaliane haraka, antiviral mbalimbali zinaandikwa kwenye mitandao, mtu atatumia. Lengo tu ni kubreak, lakini huwezi ukasema unakiua kabisa kile kirusi na kumfanya mtu arudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kama ilivyoanza China imekuwa mpaka kwetu, kwa sababu ni ugonjwa wa kuambukiza. Ina maana tunaweza kuambukizana tulipo, ikaenda mtu mwingine akisafiri akapeleka sehemu nyingine, mwingine akapeleka kwingine, basi ndio dunia nzima na mpaka huku Ruvuma tumejikuta kwamba tuna scenario za magonjwa haya. Na ugonjwa huu tunafanya vipimo na tunapima, unapimika kwenye maabara yetu ya taifa vizuri tu na tunapata majibu katika siku 2 mpaka 3. Kwa mtu mwenye dalili hizo tunachukua kupitia kipimo cha njia ya hewa, tunapeleka, tunapata majibu. Inathibitishia kwamba huyu kweli ana uviko 19 au huyu hana, wakati huo huduma nyingine zikiwa zinaendelea. Basi mganga mkuu, naomba nishukuru kwa hilo.
Daktari amekiri kwamba ugonjwa wa uviko 19 hauna tiba, kinachotolewa ni supportive treatment, lakini tunaweza kujikinga. Tunawezaje kujikinga na ugonjwa wa uviko 19? Zipo njia kama sita za kujikinga na ugonjwa wa uviko 19. Ya kwanza ni kwa kuvaa maski, kuvaa barakoa. Kwa nini tuvae barakoa?
Tunavaa barakoa kwa sababu kama alivyosema kwamba ugonjwa wa uviko 19 unaambukizwa na majimaji yanayotoka kwenye mfumo wa njia ya hewa, lakini na mara nyingi tunaambukizwa mtu mgonjwa anapokohoa au anapopiga chafya au wakati anaongea, yale majimaji yanayotoka ndani yanaweza yakasambaa yakamwambukiza mtu mwingine ambaye alikuwa jirani naye au vitu ambavyo vimemzunguka. Wale wadudu wakakaa kwenye maeneo ya karibu ambapo yule mgonjwa amekohoa. Kwa hiyo tunavaa maski cha kwanza ili yule ambaye ni mgonjwa aweze kukinga asiambukize mtu mwingine. Lakini pia wewe ambaye hauumwi usiambukizwe endapo mtu aliyekaa karibu yako ni mgonjwa, atakohoa au ataongea au atapiga chafya, kwa sababu utakuwa umevaa maski. Maana yake wakati ule yule mtu anaongea, ile maski itakukinga, kama ni zile droplet zitaishia nje ya maski zisikuguse ndani ya mwili wako, baadaye ukapata madhara. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili ni physical distancing, kwa maana ya kwamba kukaa umbali wa mita 1 kutoka mtu mmoja na mwingine. Kwa nini tukae umbali wa mita 1, zaidi ya mita 1? Ni kwa sababu virusi vya COVID endapo mtu ataongea au atapiga chafya havina uwezo wa kuvuka zaidi ya mita 1. Kwa hiyo maana yake kama utakuwa umekaa na mtu kwenye umbali wa zaidi ya mita 1, hata kama atakuwa hajavaa barakoa, akikohoa au akapiga chafya, uwezekano wa wewe kuambukizwa ukiwa umekaa naye umbali wa mita 1 ni mdogo. Ndio maana tunasema tukae umbali wa angalau mita 1 kutoka mtu mmoja na mwingine. Na njia ya tatu ni kwa kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, au kama hauna maji tiririka na sabuni kwa kutumia vipukusi. Hii inatusaidia pale ambapo tunajua wote kwamba kati ya tabia ambazo wanadamu tunazo mara nyingi ni kushika sana sehemu za usoni. Mfano hata mimi ningekuwa sijavaa maski hapa, yawezekana hapa ningeshajigusa pua au mdomo au macho hata zaidi ya mara 10 toka tumekaa hapa. Kwa hiyo hiyo tabia ni tabia ambayo tunayo, na mikono yetu pia mara nyingi tulizoea, hata kama tunapiga chafya au unakohoa, mtu anafunika kwa midomo, kwa viganja vyake. Kwa maana yake kama ningekuwa ni mgonjwa, kuna uwezekano mkubwa wa kuambukiza mtu mwingine kutoka kwenye mikono yangu. Lakini pia kwa sababu tunasema mtu akikohoa, kama daktari alivyosema mwanzoni kwamba anaweza kwenye surface ile ambayo mgonjwa amekaa akikohoa au akiongea, kuna uwezekano mkubwa wa vile virusi kuwepo kwenye surface kwa muda. Kwa hiyo nikishika kitu ambacho tayari kilikuwa contaminated, kuna uwezekano mkubwa nikapeleka mikono yangu mdomoni au kwenye macho au kwenye pua yangu, na mwisho wa siku nikapata maambukizi. Lakini kama nitanawa mikono yangu mara kwa mara, hata kama kwa bahati mbaya nilishika mahali ambapo kuna maambukizi au nimeshikana na mtu, bado nitakuwa salama kwa sababu nimeshika na kunawa mikono yangu imekuwa salama. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni kwa kuchoma chanjo. Tunashukuru serikali kwa kuliona hili na kutusaidia Watanzania kwamba tupate chanjo ya uviko 19. Kama alivyosema daktari mwanzoni kwamba ugonjwa hauna tiba, lakini unayo chanjo. Kama tulimsikia vizuri, alisema dawa anazotoa hospitali ni supportive treatment ili kushusha zile dalili ambazo mgonjwa atakuwa nazo, lakini pia anasema na kuboost immunity ili manake yule mtu aweze kupona. Kwa hiyo chanjo nayo inamwekea mtu apate kinga ambayo ile kinga itapambana na mgonjwa na mdudu wa corona endapo utakuwa infected. Kwa hiyo ni vizuri tukipata hiyo chanjo kwa lengo lile lile la kuboost immunity ili kinga mwili ndio iweze kupambana na ugonjwa wa corona kwa sababu hauna tiba. Na njia ya tano ni kwa kufanya mazoezi. Lengo la kufanya mazoezi ni kufanya mwili wako kuwa imara Na kuimarisha pia kinga mwili, mwili uwe active. Mwili ukishakuwa active, maanake kinga mwili zako pia zitakuwa active kiasi ambacho ukitokea umepata maambukizi, kinga mwili zako zitapambana na kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa salama. Hata kama utapata maambukizi hautafika kwenye ugonjwa ambao ni mkubwa. Na ya mwisho ni kula chakula bora, kwa maana ya kwamba kula mlo ambao utakuwa na virutubisho vyote, kwa maana ya wanga, protini, vitamins na madini, lakini pia pamoja na mafuta kidogo. Kwa hiyo tukila mlo bora, maana yake tunaimarisha kinga mwili zetu ziwe imara ili ziweze kupambana vizuri na mdudu wa korona endapo tutakuwa tumepata maambukizi. Kwa kusema hayo, naomba nimshukuru Daktari.